Kimoja ambacho Ayubu alijua, alimtegemea Mungu katika kila hali. Yeye hakukuwa mtu maskini, alikuwa tajiri. Yeye hakukuwa bila watoto, alikuwa na watoto. Lakini siku moja mali iliisha. Shetani akaja akaharibu mali yake yote ikaisha. Akaja hata watoto wake wote wakafariki, wasichana kwa wavulana. Lakini Ayubu hakukufa moyo. Kama angekuwa wewe na mimi, ungeanza kusema Mungu ameniacha. Kwa sababu Mungu ameniacha nami ninamuacha. Wacha tu mimi nami nikufe lwangu tu, nitoke katika ulimwengu huu. Lakini Ayubu alivumilia katika magonjwa yake alipigwa nayo, na huku anakumbuka ya kwamba sina watoto, huku anakumbuka mali hamna, marafiki zake wakajitenga na yeye. Lakini katika hayo yote, walipokuwa naongea na mke wake, anasema mke wangu, najua nini? Licha ya kukosa watoto, licha ya kukosa mali, lakini mtetezi wetu angali hai. Jina lake ni Bwana Mungu. Mtetezi wako Madam Sara na watoto ni Bwana Mungu. Yes, tunaweza kusema watoto tunaweza kusaidiana nao, lakini hao ni binadamu tu. Lakini zaidi ya yote, mtetezi wenu katika boma hili ni Mwenyezi Mungu. Mungu azidi kuwalinda, Mungu awatendee mema na Mungu awabariki. Tusimame tuombe. Tamuuliza
La kusema, maana tunajua mioyo zetu na roho zetu zinakaa chini yako. Namwachilia mikononi mwako. Naombea familia kwa sababu wewe ni Bwana. Walinde, watunze, maana wewe ni Bwana. Neno limeweza kuletwa Bwana, limesomwa kwetu. Tumeweza Bwana kulipokea hili neno, tunasema ni asante. Liwe la baraka kwa kila mmoja. Linda familia hii, watetee, maana wewe ndio mtetezi wao. Simama na kila mmoja kwa sababu wewe ni Yesu. Shetani mwingine atainuka, shetani atajifanya, shetani atatembea aonekane katika mji huu.
Oh Jesus.
Nataka tumkemee katika jina la Yesu akaweze kushindwa. Baba, bariki mji huu, maana wewe ni Bwana. Aliyelisoma na muombea, zidi kumuinua kwa sababu wewe ni Bwana. Tenda mema tukaseme ni asante. Kwa Yesu aliye Mwokozi mwema, naomba na kuamini. Amen. Asante, tubarikiwe sana. Good friend of mine.
Nataka wale ambao watatusaidia kubeba yale mabaki waje hapa tuwaombee, alafu niongoze kipindi cha matoleo tuende kumshindikiza mzee wetu Agatsiva. Kaia Senta Chaburi, wazee, vijana, hatuna kazi mingi, ni kubeba tu kuweka hapo. Mzee ibikala wewe shamasuja ibikanoza wenya ati ufuru. Aya, abalina ba Agatsiva, kujeni, kujeni haraka. Marafiki wa mzee simameni hapa. Marafiki wa mzee Agatsiva. Yeah, kujeni, kujeni, kujeni. Yeah, just come. Kuja tu, songa songa huko, songa huko kidogo. Yeah. Tutasaidiana na nyinyi. Nani anaacha nyuma? Okay, tumemheshimu mchungaji wa center ataongoza ibada ya wafu. Ndugu Namu waombee.
Tusimame wote.
Simame tuombe.
Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu. Jehova, imekupendeza uchukue mwili na moyo wa mpendwa. Tumebaki na mwili. Kuna wandugu na uchungaji ambao Bwana amesimama kwa ajili ya kushindikiza mwili. Ninawakabidhi mikononi mwako Baba, utawatakasa mikono yao, utatakasa kazi na shughuli yote itakayotendeka. Uwezo wako Bwana ukawatawale na kuwainua. Sifa na utukufu Baba zikurudie. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi nimeomba.
Amen. Yeah, so wakati hey, jamaa shugenji wangu sana.
White na boxes. Mali
Hivyo kusema tu jambo.
Hamjambo tena.
Jambo.
Asante sana kwa kila mtu mmesimama na sisi wakati huu na tunawashukuru. Tuendelee kuishi pamoja hata tukiweka mzee apumzike, mkae nasi na mtuombee pia. Asanteni.
Asante. Asante Bwana. Uinuliwe na upewe sifa. Glory be to God. We bless your name, Lord. We glorify your name. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Mungu. Wewe ni Bwana, wewe unaweza. Jina lako Baba litukuzwe. Jina lako Baba liheshimiwe. Lipewe sifa. Kwa wakati huu tunakusifu Bwana, tunakuinua. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru. Tunasema asante kwa ibada hii maalum ambapo mmoja wetu ndugu Josephat umemuita amepumzika. Asante kwa wote ambao ulileta ili waweze kumshindikiza. Familia hii tumeiacha mikononi mwako. Tunapomaliza mipango ya mazishi, kila mmoja atatoka. Lakini Yesu tunakukaribisha katika mji huu, ubaki ukiwatunza na kuwalinda Mama Sara na watoto, hata na wajukuu wote, na wakabidhi mikononi mwako, na jamii hii kwa jumla weze kuwafunika na damu yako Bwana. Asante kwa ibada hii, umetuongoza mwanzo, tumefika ukingoni, tunasema asante. Jina lako Baba litukuzwe. Tunaenda kwa ibada ya mazishi. Jehova, tena kawape nguvu hawa wapendwa, Mama Sara na watoto, wanapoangalia mpendwa wao akiteremshwa katika kaburi, wape nguvu, wasaidie, wainue, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante kwa matoleo, asante kwa kazi zote ambazo zimefanyika hapa. Tunakuomba Bwana uturudie. Ninakumbuka serikali yetu kwa jumla, uendelee kuwatawala na kuwatunza na kuwalinda. Nchi yetu ya Kenya na ulimwengu kwa jumla, watu wengi wanalia kwa sababu ya magonjwa haya ya korona, na tunajua ya kwamba tabibu wa kweli ni wewe. Mungu, ulete uponyaji katika nchi yetu na katika ulimwengu kwa jumla. Tunahitaji uponyaji kutoka kwako. Mwezi huu tunapoanza mwezi wa 6, Bwana utakuwa pamoja nasi. Jina lako Baba litukuzwe. Ninaombea safari za wapendwa wanaporudi Nairobi, ninawakabidhi mikononi mwako, na wote ambao wataenda safari katika safari mbalimbali, tena ninawakumbuka, ninawaombea, utakuwa pamoja nao, utusaidie, utuongoze, kwa vile we ni Mungu. Jina lako Baba litukuzwe na tena lihimidiwe. Yaliyo magumu kwa mwanadamu kwako Baba ni rahisi, nani katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.
Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena, jicho lake huyu anionaye halitaniangalia tena. Macho yako yatanielekea, lakini sitakuweko. Na Bwana abariki andiko.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwili wa ndugu kwa mahala hapa Mwita na moyo Baba uko mikononi mwako. Naondoka mahala hapa kuweka mwili katika shimo. Baba, ukaweze kubariki jamii, ikaweze kuinuliwa. Asante kwa sababu unasikia na hata unatenda. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Tengeneza
Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomwona halitamuona tena, wala mahali pake hapata mtazama tena. Bwana abariki andiko. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na Bwana abariki andiko. Roho yangu imezimika, siku zangu zimekoma, kaburi i tayari kunipokea. Sasa akasema moda.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, kaburi li tayari kumpokea ndugu huyu na moyo uko mikononi mwako. Napoteremka Baba, walio katika kaburi hii waweze kubarikiwa. Kwa Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.
Nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Na Bwana abariki andiko. Lakini labda mtu atasema, wafufuliweje wafu, nao huja kwa mwili gani? Ewe mpumbavu, uipandao haiishi hata itakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa. Hapo ndipo litakuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kushindwa. Ewe mauti, kushindwa kwako. Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu atashuka atupee kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitirike, mkazidi sana kuwa mwajua ya kwamba tabu zetu sio bure katika Bwana. Na Bwana abariki andiko. Kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakaporudia ardhi ambapo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana mavumbi wewe na mavumbi utarudi. Bwana abariki andiko.
Amen.
Ndugu Japheth, umeishi katika dunia hii, umeitikia mwito wa kwenda mbinguni, na neno la Mungu linasema katika jasho la uso wako utakula hadi utakaporudi ardhi. Ardhi hii imekatwa hapa, unaporudi unangojea parapanda ya mwisho. Kwa hiyo unarudisha mwili huu mara kumaroba igoke kuruguchi kuruguchi na moyo kumulombo ya Yehova Nyasaye. Baba wetu Yesu Kristo Mwokozi, tunakupenda. Asante kwa maisha ambayo ulipea ndugu yetu. Ameishi nasi, ametembea pamoja nasi. Mwili huu umerudi katika ardhi ambayo ilitwaliwa. Wanaporejesha mchanga huu utawabarikia. Jamii yote ikabarikiwe. Nataka nikemee mapepo na visirani na miinuko zote zitakapoinuka, vikuja ingie kwa nyumba vidai vitu katika jina la ndugu. Nami nataka nikatae mbinu zote za mwovu shetani katika jina la Yesu kuweza kushindwa. Ndugu wetu utaonekana katika uzao wa watoto wako na jamii yako, na utaitwa jina lako katika rehema za Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.
Imba ile wimbo ingine.
Neno la Bwana hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Na Bwana abariki andiko. Neno la Mungu linatuhimiza kwamba iko wakati unakuja, wakati parapanda itakapolia, wale wametangulia kama Jafeth watafufuka mara ya kwanza. Na neno la Mungu limesema wazi, wale waliotenda mapenzi ya Mungu watavuka katika hukumu, katika mapenzi ya Mungu. Wale waliotenda makosa ama walioenda kinyume na neno hili watavuka katika aibu. Bwana Yesu asifiwe. Ni juu yako na juu yangu ambao tumesimama tumezingira kaburi hili, tunatazama siku ya leo. Wewe njia zako umetengeneza namna gani? Umeonyesha njia zako ni sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Unatembea sawa sawa na neno lake Mwenyezi Mungu? Sasa bagaze wote. Kwa hiyo unapoondoka hapa tena mwana wa amani akatuongoze nyumbani. Sasa bagasi.
Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo utukuzwe tena uinuliwe. Unapongojea Baba kuja kwako, wacha mioyo zetu ziwe sawa mbele zako. Lete boma hili mikononi mwako Baba, utalibariki, utaliinua. Mama mjane mikononi mwako, umuinue, mfunike na damu ya Yesu. Hata watoto wabarikiwe, kila mmoja aweze kubarikiwa. Tenda sawasawa na neno lako. Kwa Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Asante Yesu.
Tunataka kumwachia fundi aendelee na kazi. Kwa hivyo kumala mang'ana ikirino. So nutenya wilize ubuyengo sasa veho kuzie. Sasa fundi.
Bali kunyagula
Zimbiro zinene bali kunyuta bindu byeliloba enyima wayibipikitaji zizanga zizanga yengo zizanga zizanga yengo zizanga zizanga yengo bikitaji na baba wanje zizanga zizanga yengo
Nzizanga Mwami wanje Ombikiye Olugendo lwange
mwami nzimirira naduke yango nemirembe zingerosi mwigulu bifuibiribwa zizanga zizanga yengo zizanga zizanga yengo zizanga zizanga yengo
Nzizanga Mwami wanje Ombikiye
bikitaji na baba wanje zizanga zizanga yengo
Kaliba mwabo
wangeni balira sindakenya kwirana muliroba mwoyo gwange mwami Yesu ubukule zizanga zizanga yengo zizanga zizanga yengo zizanga zizanga yengo bikitaji na baba wanje zizanga zizanga yengo.
Nzizanga Olugendo Ombikiye
Asante. Asante Yesu wikwize. Kulisazo miyeze yeyiwa bitangi twakamanya mirembe. Kandi tutsebe mirembe kandi kutebe zimbabasi.
Kumanya kobe n'ubuhimwe muzindulu n'umuzitendo na gosi kobe gakwigirira nobe dade nobe Yehova mzingulu za Yesu Kristo mkonyi wetu.
Amen. Basi mbarikiwe.
Tangazo kidogo. Hali ambayo tunaelewa ya kwamba baada ya hii mambo huwa tunaenda kanisani, na kwa sababu ya kuwafungua ili mtu anaweza kuenda safari yake, nitakuja asubuhi ili niwaombee, niwaweke huru. Kwa hivyo mkae mtulie, asubuhi nitakuja kuwaombea.
Kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kitaka kujua ubaya wa kifo, fika hospitalini utakuta wengine wanalia, wengine wana miguu tena, wengine wana vidonda, wengine wana vipele, wengine wana ukurutu, wengine wamezaa watoto wamekufa. Shauri yako wewe kifo. Kifo, kwa nini unatusumbua? Umezaliwa shauri ya kuishi. Ulimwengu bila watu si ulimwengu tena. Kifo we, kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, tulikuwa na baba yetu, tulikuwa tunamtegemea. Kifo amemchukua baba yetu, leo tunakwenda tunahangaika, hatuna mahala pa kulala. Wakati baba alikuwa yupo, wandugu walikuwa chungu tele. Leo baba yupo tena, wengine wanatusimanga, wengine wanatufukuza. Shauri yako wewe kifo, we kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, nalikuwa na mpenzi wangu amebahatika kwenda ng'ambo, nalikuwa namsubiri kwa hamu, leo amerudi Tanzania. Tumefunga pingo za maisha, mtoto wa kwanza tumezaa, mtoto wa pili akali tumboni. Kifo amemchukua mke wangu we. Mwanangu analia kila siku, baba mama yupo wapi? Nashindwa la kusema, machozi yananitoka. Shauri yako wewe kifo, we kifo, kifo, kifo hakina huruma. Kifo, kifo, kifo ni wa Baraka Mshehe, amekwenda Nairobi kutafuta maisha ya baadaye. Baraka Mshehe alifahamika sana katika ulimwengu wa muziki, hata Ujerumani wanapiga rekodi za Baraka Mshehe, hata Kinshasa za ile Franco Tabu Ley anajua Baraka Mshehe. Kifo, kifo, kwa nini umetukatili? Tukisubiri arudi Tanzania tuone sura ya mwisho, tumzike mwanetu sisi wenyewe. Lakini kifo we, kwa nini hauna huruma? Kifo, kifo, kifo we, kifo, kifo ni wa Gobi, kifo ni wa Bietito, kifo ni wa Ana Marie, kifo ni wa Mama Rome, kifo ni wa Lushik, kifo ni wa Masia, kifo ni wa Mohamed Kipande, kifo ni wa